Kaanzisha timu yake hajawahi kupigwa 3-0. Hiyo rekodi wewe sijui unayo. 3-0 mimi sijawahi kumuona kupigwa 3-0, 3-1.
Kufungwa 3-0 na Simba au? Na Simba.
Hata na Yanga 3-0.
Ah bwana.
3-0 hawajapata goli. 3-0, 3 nunge. Umewalabua. Hajawahi kulabuliwa hivyo.
Lakini
Lakini leo nimemfunga. Yeye aliwahi kumfunga Yanga 3-1 sijui 3 nini ile wakarusha ngumi we.
3-1.
Aliwahi kumfunga 3-1 3-0.
3-1.
3-4-1 sijui. Ile Israeli Mkongo anakongotwa.
Hadi 4-0.
Sasa umesikia. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ni wakati sahihi sasa wale waliokuwa wanampinga Mzaramo mwenye Simba yake waungane na mimi sasa.
Waje.
Kuhakikisha kwamba Benchikha tunamfikisha kwenye mahakama ya kibiashara kwenda kumshtaki, kwa sababu haiwezekani Mzaramo mimi nisononeke, nimetolewa na Mashujaa mechi 5, unamuona anakaa Saido mbele. Mbele Saido huwezi kumchezesha mbele, unampa majukumu ambayo sio yake. Mpe chini, ukimweka juu lazima ashuke chini aje kudonyoa. Kwa hiyo ukija mpira umekuja kwa Shomari Kapombe au Mohamed Hussein, akikiataki kati pale unamkuta beki kaweka kifuani, anatuliza chini, wanaanza moja. Mwisho wa siku tunaona haya leo unaiona hii hapa. Kumpiga Azam sio mchezo. Mgunda kakabidhiwa timu juzi tu. Siku hiyo hiyo hajafanya hata mazoezi, kakabidhiwa, tuko kule Mtwara na Ruangwa.
Ruangwa.
Balaa umeliona, boli imetembea. Lakini umekuja tukaja hapa mechi mbili zote anaokota pointi 3.
Bila
Sasa historia ya Mgunda ukija, ndio maana hata kwenye mechi za kimataifa zile za wakati ule, hatua za awali na kina Big Blade sijui nani, alikuwa akifika kule anatia 2, anakuja huku anatia 2.
kina Agosto.
Kaenda na awamu ya pili katia 2, kaja huku katia 2, akaja mzuri. Sasa huyu Mgunda tunafeli wapi?
Hamtaki mzuri.
Tusiwe watumwa. Mgunda ndo anatakiwa tumwachie Simba yake. Anaijua. Kwa sababu unakaa mtu unasema kwamba hii wachezaji hawana fitness, sijui wachezaji nini.
Hapo.
Wachezaji si ndio hawa? Hao waliokuwa benchika hawataki, anasema umri wao mdogo, yeye yupo kwa ajili ya matarajio ya sasa, sio mipango ya baadaye. Hawataki mpaka mimi nikaposti watu wakaleta shida. Sasa hivi wote leo nimewaona Mzaramo ulikuwa ukweli. Hata mimi nilikomenti vibaya. Mimi ukweli naambia mimi sina maneno, mtasema wenyewe. Mtasema Sasa niwaambie wana Simba.
Wanajijibu.
Unajua sasa hivi ndio tunakwenda sasa kwenye mlungu chibidu. Wa kunai kawia pasi, wa pasi anaenda kunai. Mungu anageuka sasa. Wajuu anashuka chini, wa chini anajua. Sisi kuna baadhi ya watu mashabiki wa Yanga, Mgunda ana lolote, hadi wa Simba. Wale ambao mimi naweza nawaita wao machawa. Wale Simba uzolelanga, Simba wasiokuwa na faida. Walikuwa wanakaa, mnamsifia huyo Mgunda ili timu mbovu, tumuone sasa hii. Leo ameona kimefanyika kitu hakijawahi kufanywa na Simba. Kumpiga Azam alokuwa amekuja kwenye ushindani, kumpiga 3 sio jambo dogo. Ni jambo zito kabisa. Kwa hiyo sasa wanatakiwa waungane na Simba hii ya Mzaramo, Simba waloisusa, Mzaramo yuko nao muda wowote. Maana wanakaa sijui Mangungu try again. Simba sio ya try again wala Mangungu, Simba yangu mimi Mzaramo. Ndio maana kote kote nipo. Wakati sahihi wa kuungana na Mzaramo na Simba wake kwenda kuisapoti Simba kuhakikisha inapata matokeo, na mwakani tunacheza klabu bingwa kimataifa. Huyu Azam tayari tushamsogeza tayari. Anakuwa basi sasa atakuwa mwendo wake anatembelea tumbo.
Ashawaachia njia.
Sasa sisi tunachotakiwa hapa palipobakia, tuna mechi mbili za nje. Tulikuwa na mechi 3 ngumu, lakini bado tumebakisha mechi mbili. Hizi mechi mbili tuende tukamfunge Kagera, tuje tummalize Dodoma, alafu baada ya hapo wote wale Simba wasiosafiri sasa wanaikuta Simba yao mechi zote tunamaliza nyumbani.
Dodoma na Kagera hiyo.
Ni wakati sahihi wana Simba kuungana kuhakikisha furaha yetu ya Simba inarudi. Simba hii ni ya Mgunda.
Mashabiki wa Yanga wanauliza mnagombea nini?
Au hutakiwi kusema nao, unasema nao wa nini? Au mashabiki wa Mvimvinywila unasema nao wa nini? Hii ni Simba. Walaosema sijui tutakuwa nafasi ya 4, sijui tutakuwa nafasi ya 5.
Mnagombea nini wanasema?
Sisi sio kugombea wao, hadi sasa hivi wanacho nini? Si tayari nishabeba mawili mimi ujue. Yako kabatini mawili. Ngao ya jamii na yeye kagombea, nimemang'anyua. Ile nyingine kagombea huyu Azam walomuona wao bora na ni bora kwa sababu amewatogofula hapa kwa Mkapa nilikuwepo.
Wanasema waliwaachia tu ile.
Kawatia, kawafunga, nani kawaachia?
Kawaachia nyie wanasema. Yanga wanasema waliwaachia ile.
Azam ametuachia, na leo ametuachia.
Yanga wamewaachia nyie.
Azam alitoka kule Mwanza kwa sababu ya Kayoko.
Bwana.
Si umeona leo yuko Alagija pamoja na yeye alikuwa nyanyabi nyanyabi, lakini umeona shughuli.
Bwana.
Wewe ukuona nyanyabi nyanyabi kaka?
Kwa sababu gani? Penalti?
Nyanyabi nyanyabi, kuna mtu alishika kule.
Sababu ya penalti?
Kuna mtu alishika. Lakini ile wapi? Lakini ukaona faulo za nje ya 18 nyingi nyingi.
Lakini zikiwa kule hiyo ile penati, kabla ya ile penati pale katikati mtu alifanywa nini? Si alichezewa faulo. Kwa hiyo ina maana sasa hivi sasa ni wakati sahihi kila mwenye kupenda Simba na aliyokuwa wana Simba aangalie hiki kikosi. Kikosi cha Simba hakikuwa kubaya, tulikuwa tunacheleweshwa, tunabenchika. Umemwona yule Fredi si umemwona leo mali zote za kwake zote zinazokuja za juu.
Funga funga.
Sasa Mgunda kwa kuwa ana akili akamwangalia akasema huyu sitoi. Ulikuwa unamuona kabisa kila mtu, ulikuwa unamuona kila mchezaji mmoja wa nani alikuwa yule nani yule anaitwa nani halfback 4 yao alotoka Yanga yule, yani Litombo Mbaga nani Bangala Bangala ulikuwa unamuona atoki, yeye na mwenzake wanakaa naye muda wote, muda wote.
Bangala yule. Mbagala wapi Bangala?
Kwa hiyo mbele wanapungua, sisi tukisogea tukiwa tunawapiga counter tunawasogelea kwa nguvu.
Njoo, unasogea kwa nguvu. Njoo Chasambi.
Winga kama unavyomuona kule, winga Barua, winga Chasambi. Balaa lilikuwa kubwa sana.
Balaa ilikuwa kubwa.
Balaa lilikuwa kubwa kama tulivyofanya interview kule, nikaambia ule mstari wa mbele ili ni muue Azam nyingi. Nakumbuka, mnakumbuka na kipande mnacho, ili ni muue. Nilisema pale winga anatakiwa Edwin Balua, winga Chasambi, pale namba 9 unaweza kumweka Mzaramo ambaye Muzamiru chini.
Ah bwana.
Nilisema yani nilikuwa namaanisha mtu wa juu pale ni mtu wa kuhold tu mipira, lakini hawa wengine wanapita.
Yeyote tu.
Kilichotokea katika zile winga kweli nimefanya kafara hapa, haijawahi kutokea. Hii kafara haijawahi kutokea. Kufuru minallahi.
Eh bwana.
Kufuru kubwa hii kabisa.
Mnakwenda sasa Bukoba ambapo Yanga jana walicheza na Kagera Sugar, watakuwa wanawasubiria ili walipe kile ambacho ndugu zako wamewafanyia.
Walipe kwetu sisi sio? Haina shida. Sisi tunakuaga wala wala Simba hii ya Mgunda. Walipe basi, inshallah tutaonana Bukoba kule. Tukimmaliza yule Kagera tunakuja na huyu. Sasa utamshangaa sasa Mgunda anavyoenda kuzichukua pointi tatu tatu kwa magoli mengi wote.
Ugenini.
Hii timu imeanza chini kabisa, lakini kila anavyokaa nayo Juma Guardiola mnene Mgunda basi inaenda juu. Lakini nimeona kabisa mashabiki wa Simba wale waliokuwa hawana kabisa morali wamekuja leo. Mzee Jabu.